Nyingine tena tunakutana ndani ya Mpalla Update kuhabarishana kile ambacho kimekuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii. Leo nimefika sehemu fulani hivi Buza, lakini Buza kwa Lulenge, nimeingia ndani ndani huku. Nimekuja kukutana na yule mama ambaye alikuwa ametrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba ana miaka 49, ilikuwa ni mwaka jana. Na kama kweli alikuwa na miaka 49, sasa itakuwa ni miaka 50. Unakumbuka kwamba alishaifunga ndoa na kijana mdogo wa miaka 23 aliyekuwa anafahamika kama IZ. Of course jana IZ amezungumza mambo mengi sana ambayo yamezilisha changamoto ambazo alikuwa anazipitia alipokuwa kwenye ndoa yake. Tumesikiza upande wa kwanza, upande wa pili tumekuja kumsikiliza mama ambaye alikuwa amefunga ndoa na IZ na mahaba alikuwa mengi sana, unafahamu. Na ilikuwa ni ndoa bora kabisa mwaka 2021. Mwaka 2022 wamegombana, Jini Mkatakamba amepita katikati hapo. Wametupiana nje. Habari mama.
Safi, mambo vipi?
Umeshindwa kuishi na kijana damu changa.
Nafurahi sana.
Watu waliwapongeza sana kuhusiana na ile ndoa yenu na wakawabariki kwamba mtafika mbali. Mapema hata mwaka mjamaliza mmetemana. Changamoto nini?
Aisee, kwanza hata sijui hata nianzie wapi kwa sababu kama ulivyosema kwamba tulifunga ndoa nikiwa mama wa miaka 49 na kijana.
Sasa tutakuwa na miaka 50 sasa.
Hebu nitazame. Wewe kwa macho yako wewe unaamini mimi na miaka hiyo?
Kwa ukadiria hujafika hata kwenye 40, kwenye 30 na hivi.
Sasa wewe uone kwamba huo ni uongo? Hamna ndoa wala hamna chochote ambacho kilikuwa kina, hakuna ndoa, hakuna chochote wala uchumba wala chochote.
Okay, kilichotuleta hapa ni kuhusiana na tuhuma za kijana IZ, yule ambaye alikuwa umeonekana naye umefunga naye ndoa. Nataka tujibu hizi tuhuma zake ambazo ametuambia sisi kwa mara ya kwanza. Anasema wewe ulikuwa unamnyanyasa, ulikuwa unamtesa mpaka amefubaa, chakula tu kama mume ulikuwa umpatii. Shida ilikuwa nini hadi mkafikia hiyo hatua?
Kwanza mimi sijawahi kuishi na hizi nyumba moja hata siku moja. Na isitoshe yeye anaishi kwake na mimi ninaishi kwangu. Yaani kiufupi tu nikwambie kwamba hakuna ambacho kilikuwa kinaendelea katika mahusiano ya aina yote, bali ile ilikuwa ni kiki tu. Tulitengeneza kwa ajili ya sanaa. Mimi ni msanii wa Bongo Movie, yule ni msanii wa Bongo Flava na Singeli. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo tuliviandaa, lakini sio kwamba eti mimi nilifunga naye ndoa kweli. Kwanza siwezi kufunga ndoa au kufanya tukio kama lile afu nikaa napita kwenye media eti umefunga ndoa, si tunapendana. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Nina akili zangu timamu. Ile ni sanaa ambayo niko nayo. Na nilifanya sanaa ambayo niliwaaminisha Watanzania kwamba ni kweli, lakini hakukuwa na ukweli wowote.
Okay, kwamba ile ilikuwa ni kiki. Kabla sijamalizia tuhuma zingine ambazo natakiwa uzijibu kutoka kwa kijana IZ, nataka nifahamu kwa nini mlifanya kiki ama kwa nini ulimsaidia IZ kufanya ile kiki ya mama wa miaka 49 kuolewa na kijana wa miaka 23. Dhumuni la kiki ilikuwa ni nini?
Kiki siku zote kila mtu anataka kufanya kiki ili atambulike. Kwa mfano mimi nilichokifanya, watu wengi watakuwa wanajua kwamba kumbe huyu ni msanii wa Bongo Movie, kumbe ana uwezo mkubwa. Aliweza kutufanya Watanzania tukaamini kwamba wamefunga ndoa. Ina maana ni chance rahisi ya mtu kukutafuta ukapata kazi sehemu yoyote au sehemu yoyote ukaenda kufanya sanaa. Kwa hiyo hata yeye, si unaona ametambulika sana, ni kwa sababu ya kufanya kiki. Kwa hiyo watu watamtafuta, wanaotaka kufanya naye kazi watafanya naye. Yeah.
Okay, nataka nikuulize hili swali la msingi. Kwa nini saizi umeamua kuzungumza lile jambo ambalo mlikuwa mlifanya mkawaaminisha Watanzania kwamba ni kweli, saizi unasema ni kiki? Ni sababu zipi ambazo zimekufanya uone kwa uzungumze kwamba ilikuwa ni kiki?
Kiki yoyote huwa inaenda inafika mwisho. Kwa sababu tusingeweza kuishi miaka yote mimi na Izzy tukiwa mke na mume. Kwa sababu kwanza kuna vitu ambavyo ndani ya maisha ya kiki ambavyo najinyima mimi. Kwa mfano, ninapotoka kwenda sehemu lazima nivae kimama mama ili watu waamini mimi ni mama. Wakati nina uwezo wa kuvaa mavazi yangu ambayo nikabaki katika uhalisia wangu, japokuwa kweli ni mama, lakini sina umri huo. Mimi nina miaka 38, hata 40 sijafika. Lakini tayari mtu anajua na miaka 50. Nitakuwaje na miaka 50 bila kujiweka katika umri huo? Kwa hiyo lazima itafika wakati, itafika mwisho. Kwa hiyo huu ndo mwisho wa kiki.
Okay, kwa nini sasa mmemaliza kiki vibaya? Wewe na IZ kuna ugomvi mzito. IZ anasema umemfanyia mambo ya ajabu sana.
Unafikiria kwa nini mmefikia hii hatua ya kumaliza hii kiki vibaya?
Hatujamaliza vibaya. Yes, tayari ameshaandaa kiki nyingine kwamba mimi amenifumania na jamii sinajua kwamba amenifumania. Kwa hiyo hiyo ndo kiki aliyoiandaa mpya ambayo atatembea nayo. Ni alifumania yule mama, hatimaye wameachana. Kwa hiyo baada ya mimi kuachana atapata mpenzi mpya. Kwa hiyo watu watakuwa wanamwangalia kwa jicho lingine kwa maisha ya yeye na mchumba mpya.
Okay. IZ kipindi ambacho tunafanya mahojiano naye alikuwa analia sana, anabubujikwa na machozi, unamwonea hadi huruma, jicho linakuwa jekundu. Watu kwenye comment wanampa pole kwa mabaya ambayo umemfanyia, hasa kile kitendo ambacho IZ alizungumza kwamba wewe alikufumania. Unapoishi naye akakufumania. Kuna jambo lolote ambalo unaweza kuwaaminisha Watanzania? Je, ni kweli IZ alikufumania ama kwa kiki hii ambayo ameifanya kuonesha kwamba alikufumania, ni kitu gani ambacho amekuharibia sana?
Yaani tu nikwambie, yes msanii. Kwa mimi hapo ukiniambia lia nalia sasa hivi, tena nalia kweli kweli. Kwa hiyo kama yeye hiyo ni kiki alikuwa anaitengeneza. Kwa hiyo kuonyesha ili awaaminishe watu kwamba kilichotokea ni kweli, ndio maana alikuwa analia. Lakini tu nikwambie kwamba hakukuwa na ukweli wowote. Na nikiongea hivyo namaanisha kwamba vile walikuwa wanaona wazazi wake wanaongea wanafoka, hatumtaki huyo, si atufanyeje? Wazazi tulikuwa tunafanya nao wa IZ, walikuwa wanajua kila kitu. Na walikuwa wanapanga kabisa kwamba leo tutaongea hivi, kesho tutaongea hivi, wanajua. Na ninazo clip ambazo baba yake alikuwa anatuelekeza kabisa kwamba muimalize vizuri kiki, msije mkaimaliza vibaya. Na ninazo hata sasa hivi nitafungua nikusikilizishe hapa, ili watu wajue kwamba ilikuwa ni kiki kweli. Na pia mimi na Yesi tulifunga ndoa, na Yesi anathibitisha tulifunga ndoa.
Na cheti umechoma cha ndoa.
Eti nimechoma kanisani kuna baki kopi, au sio? Mchungaji yupo alotufungisha, wasimamizi wapo, nitawakutanisha na nyie. Wale ndio watu wa mwisho kuongea ukweli.
Bana, kama nilivyokuambia tumeweza kufika maeneo ambayo IZ Kitenge amepokelewa. Of course yupo kwa jamaa yake kama nilivyokuambia, baada ya kutengana huyo mama na huyo mama kumfukuza sehemu ambayo walikuwa naishi. IZ, kwanza ni kweli kwamba wewe umefukuzwa sehemu ambayo ulikuwa naishi na aliyekuwa yule mkeo ambaye alikuwa na miaka 40, wengi wanamuita jimama?
Yeah, kwa hiyo nimeachana naye, kwa hiyo nimeweza kuondoka pale, sasa hivi naishi kwa rafiki yangu. Inshallah ndo maisha, tafanyaje?
Okay, na changamoto hasa ugomvi ulikuwa ni nini mpaka ukajikuta kwamba umeachana ama yule mama amekufukuza?
Unajua changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Umeona, sema mimi ni mtu ambaye sipendi kuongea ongea, yani sipendi kutoa siri za ndani ya nyumba nikazitoa nje kwa sababu tulikuwa tumeshafunga ndoa tayari, umeona, lakini changamoto zilikuwa ni nyingi. Na kama unanifuatilia mimi the way ulivyoniona mara ya kwanza na sasa hivi tofauti. Sasa hivi tunaona kama nimepungua sana.
Umekonda, nuru imepotea.
Kwa sababu gani? Nilikuwa naishi kimanyanyaso, kimateso kutokana kwamba alikuwa anifanyia vitu ambavyo sio. Lakini ugomvi ambao umekuja kutuachanisha mimi na yeye ni ugomvi wa ilikuwa ni jana usiku. Ilikuwa ni jana ambako mimi nilikuwa mida ya saa 10 hivi nilimwaga mke wangu, nikamwambia mke wangu naenda kuonana na marafiki zangu. Kwa hiyo naomba niondoke afu nitarudi baadaye mida kama saa 6 usiku au saa 5 usiku. Akaniambia fresh, na nimempigia simu hapo yuko kazini kwake. Baadaye nimekaa, marafiki zangu wakabadilisha ratiba, wakaniambia hizi basi tuje kwako tumalizie issue kwako, kwa sababu ilikuwa ni issue ya kurekebisha rekebisha mambo yangu ya muziki muziki. Nikaambia fresh, haina noma. Sikumpa taarifa mke wangu kama marafiki zangu wanakuja na mimi sitaondoka. Baadaye marafiki zangu wakaja, tumekaa mida kama ya saa 1:30 hivi. Umeona? Tuko sebuleni, nikasikia gari linaingia kwenye geti. Nikaenda kwa sababu mlango wetu pale nyumbani ni wa vioo. Nikaenda kuchungulia, naona gari jeusi linakuja, wameshusha vioo, wako wawili, yuko yeye na mwanaume. Amekuja paka pale uani, wakawa wanafanya romance na nini. Mimi nachungulia, nikawa nimeita marafiki zangu, njoni muone. Tumeangalia sasa, unajua mapenzi bro, nikashindwa kujizuia, nikajikuta nafanya je, nafungua mlango kinguvu. Walivyoona mimi ninatoka ndani sasa ndo wakajua IZ yupo. Wakawa wamepandisha vioo vya gari. Nimefika pale, nimegonga, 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 wapi? Nimegonga, nimegonga. Mwisho wa siku akatoka yule mama, ndo akafungua mlango akatoka. Akatoka na shauti sasa. We mjinga nini hivi? Kaongea paka matusi mengine ya nguoni, mimi siwezi kuongea kwenye media.